Kazi yangu ni mbunge wa jimbo la Ukonga, waajiri wangu ni wananchi hawa. Kwa mkuu wa mkoa, wakati wowote ukiwagusa wananchi hawa umenigusa mimi kwenye roho yangu, nitasema. Na mkuu wa mkoa, nikupongeze na kushukuru mbele ya hadhara hii. Naamini kwa uzoefu wako wa siasa, lakini kwa kuwa umewahi kuwa mbunge, mara nyingi huwa tunazungumza mkuu wa mkoa hapa niache, umewagusa wananchi wangu. Lakini na wewe unaniambia mbunge hapa niache, natimiza kazi ya serikali. Kwa katika kutenda kazi zetu, yako maeneo inawezekana utendaji wetu ama modus operandi zetu zikatofautiana kutokana na aina ya kazi zetu. Sasa mimi ni mtu muungwana, na huku pwani muungwana huwa anatabaruku akiona mwenzake ameteguka udhu. Yako mambo nimemkwaza mdogo wangu Nikki, naomba kumuomba radhi. Namuomba radhi kiungwana kabisa, kwa maana mimi katika kutekeleza kazi yangu ya kufanya kazi na wananzengo hawa inawezekana kabisa. Unajua Nikki mtu wa Arusha na ni mkwe wangu, yaani ndio tutamaliza kifamilia. Sasa hawa Kiswahili nao kama Ubigija wanakwazika kwenye baadhi ya viswahili vyetu vya pwani hivi vya taarabu vya singeli na nini. Nikki nakuomba radhi. Wewe ni kiongozi na mimi ni kiongozi mwenzako, ni ungwana sana kusema maneno haya ili na wewe uwe na amani kwenye kazi yako.
Nikushukuru sana Jerry. Kwanza unajua kufika yule DC naye akatimiza majukumu yake, mbunge alipogusa wananchi naye akatoa tamko lake. Lakini unapomuona mtu kiongozi anakuja hadharani anasema yule ni mdogo wangu nimemkwaza, mimi nikushukuru sana sana. Ni watu wachache. Mimi Jerry amenikuta huyu, namjua bado kadogo, kakapata nafasi kakaingia mpaka kamati kuu. Wametukuta hawa, lakini ana uzoefu, akagombea neki, lakini mwisho wote mpaka mjumbe wa kamati kuu, na wakati huo baadaye meya wa Ilala. Mimi nikushukuru sana, umeonyesha uzalendo, heshima kubwa, na hiyo ndio sifa ya uongozi. Na leo wakati tunamwaga Nikki na yeye roho yake nyeupe, au sio? Umepoa safi, au sio?
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.